Tuangalie kuhusu mofimu. Kwa hivyo umeambiwa utoe tofauti kati ya mofimu huru na mofimu funge. Mofimu huru ni zile zenye kubeba maana hata bila kuambishwa, zinabeba ama au unaweza kusema zimejisimamia kimaana. Ni mofimu ambazo zimejisimamia kimaana. Kwa mfano mama, samaki, kalamu, dirisha, sisi, kiti. Kisha kuna mofimu funge ambavyo pia huitwa mofimu ambata. Ni zile ambazo haziwezi kujisimamia mpaka ziambishwe viambishi. Kwa mfano, amewasili, mtume, kipofu au pofu, mgonjwa. Swali la pili a, taja sauti mbili za nasali. Ni sauti ambazo wakati unatamka unatamkia hewa inakuja ndani ya nini? Mapua. Kuna ma, na, nga, nya. Na kumbuka wakati unaandika sauti, ili kutofautisha sauti na herufi, lazima uweke zile sauti ndani ya mshazari. Lazima ziwe na herufi ni ndogo, herufi ni ndogo. Kisha kuna ba, sauti pa na ba hutamkiwa wapi? Midomoni. Pa, ba, midomoni. Hizi ni sauti gani? La na ra. Wakati wote ukiulizwa la ni kitambaza na ra ni kimadede. Umeambiwa tu.